Hizo meno tusing'oe. Oh, ni aje?
Poa poa.
Aya, jiintroduce.
Yeah, run it back, run it back, brother. Na sitwende ni Mannagoro in the building, manze.
Ati hiyo ni jina yako?
Run it back, run it back, brother.
Ati running back, running back.
Run it back, brother.
Brother, ni brother ama Prada?
Nasi brother.
Brother. Okay, hiyo jina imetoka wapi?
So jina yangu ni Mannagoro.
Eh.
Tuseme hiyo ni kaa movement yangu ina come out ka run it back, run it back, brother.
Oh. Running back, running back, brother.
Run it back, brother. Na sitwende.
Na si twende. Oh.
Majina Mannagoro, majina ya usanii Mannagoro, auta 110 Kitengela.
Eh. Eh. I wanna represent Kitengela. Watu wa Kite.
Fully fully tuko ndani ya mbanyu.
Hiyo jina yako ni ngumu.
Mannagoro.
Mannagoro.
Yeah.
Mannagoro ni jina yako ya usanii ama ni jina yenye ulijipata ukiitwa?
Ni jina nilijipata nikiitwa.
Oh, wazazi wako walifikiria.
Si wazazi wangu.
Oh, ni nani?
Nilijipata nikiitwa like tulikuwa high school.
Ehe.
So mabeshte zangu walikuwa wanapenda kunichezea like Mannagoro, walikuwa wanaita Mannagoro, walikuwa na meno za goro. Mannagoro.
Mannagoro. Ah, jamani.
So ikaenda ikishika hivyo, nikaenda tu mpaka nika-adapt na time nilikuja kujiestablish kama msanii.
Eh. Eh.
Nikakuja tu nikaikubali na ikanichukua poa. Juu pia mimi nilikaa chini nikaiangalia, inamaanisha I'm golden.
You're golden.
I'm golden, mimi msanii golden.
Eh.
So na gold si rahisi kupata.
Ukweli?
Ndio hiyo sasa nikamwambia acha nichukue tu venye nilipatiwa.
Eh. Hey, wasanii mnakuanga na brain. Sasa mimi ningefikiria je wapi? But anyways, mmekuwa kwa usanii for how long?
Sasa tuseme more than 10 years tuseme.
More than 10 years. Wow. How is it? 10 years ago na sahi. Na feel like music imechange, umegrow, watu wana accept the new song, the new track, the new sound of the song and everything.
Sasa Yeah.
How are you feeling about it?
So hapo nyuma nilikuwa nafanya tu mziki, nikifanya tu nijibambe.
Mm-hmm. Mm. Eh.
Saa ingine nafanya juu naona watu wanafanya, unaona.
Mm.
Sasa hizi nikifanya niko na strategy, najua nafaa kufanya hivi na hivi na hivi, like nimekaa chini nika analyze juu nilianza na crew.
Eh.
Time nilianza na crew, alafu tukakuja tukaachana, so nikakuja ka solo artist saa hizi.
Eh.
So nilirudi chini nikakaa for 2 years.
Mm-hmm.
Nikafanya fanya upelelezi hapa kule.
Mm.
Alafu sasa ndio nikakaa through sasa tuseme 2020, 2022 ndio nilirudi nikiwa solo artist.
Oh.
Yeah.
Mlifanya na nini? Nataka team. Mlifanya na nini?
Oh, kwa crew tuseme ni manager bwana alienda abroad, sasa ikakuwa nashughuliki tena na wasanii wake.
Na crew.
So kila mtu akaamua mimi naenda kufanya shughuli zangu, mwingine akasema mimi naenda kwa msanii kivyangu, so sikabidi kila mtu
Oh. Ushaambiwa sound yako ni kama ya Barak Jacuzzi?
Baraka Jacuzzi sijaiambiwa.
Eh. Eh, mimi nakushow ama ni Zaidi ama ni Juma, ni nini? Kuna you have a Jacuzzi in you. Which artist unaweza taka kucollaborate na yeye?
Hapa 254.
Kenya na Majuu. Eh, 254.
254 tuseme mimi naweza penda AJ.
AJ.
AJ naweza penda kufanya naye track kadhaa.
Wow. Ehe.
Nataka kuwa EP, naweza nice tu kufanya naye boba.
Na ni challenges gani unapitia kama msanii sahi na social media ama vitu zinakuwa better nini nini?
Sasa hii mali niko tuseme daily venye nasonga vitu zinazidi kuwa rahisi, but kuna challenges pia.
Mm.
Challenges hata ukiwa juu bado utapatana na challenges.
Ukweli eh.
So for now naweza sema ni mambo ya recording, kushoot vidani nini, like ziuleta shida matata most of the time najipatanga mnakuta mna stuck kaka vida, mnakuta mna postpone juu ya shughuli fulani ijaweza kukamilika, lakini with time tu tunaenda tuna catch up na shughuli inaenda, lazima tu zirun tu, lazima zirun, we run it back
Mhm. Ni fulani. Yeah. Okay, that is back.
manze.
Tada.
Yeah.
Nishashika. Eh, kuna ile yenye umemalizia nayo ya meno. Hebu iseme.
Wachana Jona, mimi ndo hizo meno nising'oe.
So mtu akiniletea story story na mwambie hebu achana mimi hizo meno nisi ng'oe.
Niliweka hiyo line hapo due to kuna time nilikuwa na shida meno, so nikaenda nikatolewa meno moja.
Ehe. Eh, sasa uko nayo?
Ile pain sina, nilitoa, ilinisumbua nikaitoa. So ile pain nilipitia nikaona hii pain ni iko juu, so ni kitu ambayo kama mtu hadi anaweza feel like yo, msee.
Eh. Eh. Ni yo. Uko creative, napenda.
Yeah.
Napenda. Aya, hebu ambia like growing artist uko nje. Miss Sipendi tuliambiwa tusirudi kwa ita upcoming artist na niliona ina make sense.
Aha.
Ni growing artist. Juu upcoming ina mnafanyanga inakanga mbaya.
Bana kwanza tunajifeel tuko chini, ni kweli.
So hebu ambia growing artist kitu pale nje kama Mannagoro, ndivyo?
Niwaambie, mimi husema tu kitu moja, like wewe kaka ni msanii hufai kulala.
Ehe.
Hiyo ndio rule mimi najuanga, hakuna kulala juu ukilala mwingine amekesha.
Hebu ambie. Ukweli.
So at the end of the day utasikika juu ya nini? Ule mwingine amekesha, lakini mkikesha wote mtaenda wote. Utapata space yako ya mahali unafaa kukua. At the end of the day tunajipata kuna msanii anafaa kuja hit Kenya, kuna mwenye atahit mtaa yao, kuna mwenye ataenda international.
Yeah.
So ni wewe na potential yako tu venye inakuwa. So ni una work tu usiku mchana unajituma. Msanii ni kujituma manze na kutia tu bidii na kubaki tu kwa game 24/7, kuko kubaya kuko kuzuri, unajituma tu fully.
Oh, ni sawa. So watu wanaweza kupata wapi?
Yeah.
Watu wanaweza kusupport aje? Uko na kabiz, tunaweza kusupport usanii, tutakusupport aje? Alafu swali ya mwisho, unatuangusha event ama ka mteta ka concert ama listening party lini?
Listening party, by then niko na album na naenda kumalizia, nimebakisha ngoma mbili saizi. So naweza nafikiria kudrop late this year. So lazima listening party itakuwa.
Utuite to shoot kwe usichocha, tunataka kukuwa part of the greatness we see in you.
Aha. Karibuni. Aha.
Yeah.
Okay, karibuni, nitakaribisha.
Aya.
Aha.
Watu watakupata wapi?
Oh, anywhere, Mannagoro, IG, Twitter, YouTube, kote kote Mannagoro, Mannagoro.
Iko pale chini ya screen guys, Mannagoro.
Mannagoro, yeah.
Yeah. So nikuulize leo, the last question I have for you. Leo story yetu ilikuwa our main topic of the day ni uko na mabeshwa wenye wamekufollow ama two followers tu wamekufollow IG nini nini, wakose tuseme kama ni msanii umeshare content, ume drop music, wakose kushare, wakose kulike, una unfollow ama una chat nao?
Hiyo kitu kwanza ile imenifanyikia mara kadhaa. Unajua fulani fulani namjua na amenifollow na atakuja napita hiyo reel ama hiyo link nimeweka hapo hivyo na ataingia.
Yeah.
So mimi achana nayo. Kuna day unajua ukiendelea kuperfect kazi, kazi yenyewe itaenda ifike mahali haiwezi ignore. Itabidi tu ameile kama ameshughulika kufanyia kitu. So mi siwezi ku unfollow kama nilikuwa nimekufollow na kuacha hapo.
Lakini umemark.
Nimemark.
Aya, sawa basi, nipe line yenye nitakuwa natishia wasee huko nje, wanionanga wanatishika, wanatingika.
Ati inasema hivi, na picha tulipiga zilifikaje kwa mam, na kenye unaniuliza hata mimi si understand.
Oh. That's Mannagoro.